Jambo na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mtazamaji, William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo pamoja na ziara zake za kisiasa kule Bonde la Ufa. Hapo jana William Samoei Ruto alikuwa kule Nakuru County na siku ya leo ameamkia kule Baringo County. Ni eneo ambalo William Samoei Ruto hajakuwa na mazoea ya kuelekea kule, lakini tangu kutengenezwa kwa broad-based government kati yake na Gideon Moi, sasa hivi unaona William Samoei Ruto anaweza kufika pale Baringo County, anaweza kupokelewa pale Baringo County bila kukua heckled, bila kufukuzwa ama bila kukejeliwa na wananchi kwa njia moja ama nyingine wakati anaendelea na ziara zake za kisiasa. Lakini watazamaji wangu, wakati William Samoei Ruto anaendelea na ziara zake za maendeleo na kufanya kampeni kule Bonde la Ufa ama kule Baringo County siku ya leo, kama ilivyo kawaida, mnajua sasa hivi mambo pale kwa ground yamekuja kubadilika sana kwa upande wa William Samoei Ruto. Hata kule manyumbani mwao kule Rift Valley kuna baadhi ya wananchi ambao bado wanaona hawajafanyiwa maendeleo, bado wanasubiri wabunge, magavana waweze kuwafanyia kazi. Kwa mfano, watazamaji wangu, hapo jana kumekuwa na maandamano ambayo yalishuhudiwa kule kwenye eneo bunge la Kapseret ambalo linaongozwa na mbunge Oscar Sudi. Wananchi wanalalamika ukosefu wa barabara, wanasema ya kwamba barabara ni mbaya, barabara hazijaweza kutengenezwa. Na hawa ni viongozi ambao watazamaji wangu wamekuwa karibu na William Samoei Ruto, wamekuwa wakizungumzia kuhusiana na maendeleo ambayo wanazidi kuwafanyia wananchi, lakini unaona pale kwa ground, watazamaji wangu, mambo ni tofauti kabisa. Sasa hapa Baringo County, watazamaji wangu, kama mnakumbuka vizuri watazamaji wangu, mapema huu mwezi wa 10 kuna fujo na ghasia ambazo zilianza kushuhudiwa kule Baringo County, na tofauti zikaingia kati ya William Samoei Ruto na wale supporters wa Gideon Moi. Mnajua kama vile ambavyo mnajua watazamaji wangu, Gideon Moi ni mmoja ya viongozi ambao walikuwa wanataka kugombania kiti cha useneta kule Baringo County, na ni kiongozi ambaye alikuwa amekubalika kabisa, angekishinda kile kiti kwa kiurahisi sana kuliko kiongozi mwingine yoyote. Lakini baada ya kutengenezwa kwa broad based government na Gideon Moi akakubali kujiondoa kwenye hicho kinyang'anyiro cha kiti cha useneta, wale supporters wake watazamaji wangu walikasirika kiasi ya kwamba wakaanza kuingia kwenye streets, wakasema ya kwamba no Gideon Moi, no elections. Wengine wakaanza kuimba wakisema Ruto must go, kwa sababu waliona ya kwamba ni William Samoei Ruto amemfanya huyu Gideon Moi ajiondoe kwenye kile kinyang'anyiro cha kiti cha useneta, ndiposa yule candidate kutoka kwenye upande wa UDA aweze kupenya. Candidate pengine hakuwa anapendwa pale ground ama hakuwa amekubalika kama vile ambavyo Gideon Moi alikuwa ameanza kutarajiwa ya kwamba yeye ndio atakuja kupata kile kiti cha useneta. Kwa hivyo watazamaji wangu, kulikuwa na vuta ni kuvute, wananchi wakaandamana hapa na pale, lakini hayo maandamano yaliweza kutupilia mbali, na siku ya leo ndio unaona William Samoei Ruto pale ground, ingawaje tu kuna wale wachache ambao wanamheko, wanampigia makelele, lakini unaona hapa siku ya leo mambo sio mabaya sana kwa upande wa William Samoei Ruto ukilinganisha na maeneo mengine ambayo amekuwa akipokelewa kama kule Mlima Kenya, akienda kule Mombasa, akienda kule Luo Nyanza. Kuna changamoto ambazo William Samoei Ruto amekuwa akikumbana nazo kama vile kukua heckled, anaimbiwa one term. Sasa pale manyumbani mwake, watazamaji wangu, wananchi wanaonekana wametulia sasa hivi, kwa sababu ni wiki tatu tu zilizopita hawa watu wa Baringo County walikuwa wanasema ya kwamba no Gideon Moi, no elections, na wanasema ya kwamba Ruto must go. Sasa siku ya leo watazamaji wangu wamejitokeza kwa maelfu ili kushuhudia ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto sasa ataanza kuwafanyia, kwa sababu mkono mtupu haulambwi. Baada ya chairman wa KANU Mheshimiwa Gideon Moi kujiunga na broad based government, sasa wanasubiri kufanyiwa maendeleo, na kwa kweli William Samoei Ruto lazima afanye jambo, lazima acheze kama yeye, hakikisha kwamba hao watu wanaridhika, kwa sababu yeye aliwaondolea yule kiongozi wao ambaye walikuwa wanamtaka aweze kuongoza pale Baringo County kama seneta. Nataka nikupeleke moja kwa moja mpaka pale ground, watazamaji wangu muweze kujionea baadhi ya mambo ambayo William Samoei Ruto ako tayari kuwafanyia watu wa Baringo County baada ya kutengenezwa kwa the broad based government kati yake na Gideon Moi. Na mnajua tu kama kawaida ni lazima promises, ahadi zifuate, ndiposa matendo ya William Samoei Ruto yakuje baadaye. Hebu ujionee vile ambavyo watazamaji wangu mambo yamekuwa siku ya leo, vile ambavyo William Samoei Ruto amepokelewa na ni mambo gani amewaahidi ama amewatengea watu wa Baringo County.
atawafanyia tunapoelekea kwenye uchaguzi mwingine wa mwaka wa 2027. Kabla sijakuwekea hii video ya William Samoei Ruto akiwa kule Baringo County siku ya leo, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata hizi habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Mambo ya maendeleo ya sehemu hii, Waswahili wanasema ahadi ni nini na dawa ya deni si ni kulipa. Nyinyi mnajua tulikuja hapa tukaanzisha hii barabara ambayo inatoka kule Laikipia karibu kilomita 100 kutoka mahali inaitwa Muhotetu kule Ng'arwa. Hiyo barabara imekuja ikakwama hapa Arabal. Leo mimi nimekuja na kontrakta mpya kwa sababu yule mwingine alikuwa amezembea. Nimemwambia huyo mwingine aende achome makaa, ndio? Si hata kuchoma makaa ni kazi, aendelee na kuchoma makaa. Sasa tumelete kontrakta mpya, sasa ataanzia hapa apeleke hii barabara yenu kilomita 40 mpaka ishikane kule Arabal. Ndio wakati mnataka kufanya biashara, muendeshe biashara vizuri. Marigat, tumeelewana? Tumeelewana? Jambo la pili, mimi nimekuja hapa kuanzisha affordable housing. Nyinyi mumeona vile tumejenga kule Nairobi, tumejenga Nakuru, tumejenga Kiambu, tumejenga Kisumu. Jana nilikuwa kule Elburgon na leo nimefika hapa Marigat. Hapa tumekuja kuanzisha ujenzi wa nyumba 380 ya watu wa Marigat. Nyinyi mnanielewa jameni? Tunataka wale watu wanaishi kwa slums, ile nyumba mbaya mbaya ile ya mabati, mahali hakuna maji, mahali hakuna stima. Sisi tunawapangia nyumba hapa itakuwa ghorofa 10. Ala, ama namna gani? Kwani mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Marigat, kwani ilikuwa mwaka gani ndio ilikuwa inangojewa nyumba 10 floors yenye iko na lift?
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndio William Samoei Ruto amepokelewa siku ya leo, na unaona ni kweli kuna watu wengi ambao wamejitokeza, na watazamaji wangu nimeambia kwamba huu umati wa watu ambao uko hapa haimaanishi kwamba wote wamekuja kumsupport William Samoei Ruto. Wengi wao wamekuja kujionea ni mambo gani ambayo William Samoei Ruto atakuwa anawafanyia. Leo yuko kule Marigat ambako anaendelea na ziara zake za kisiasa na kuwafanyia wananchi maendeleo. Je, haya maendeleo ambayo William Samoei Ruto anawaahidi yatatimizika ama tu ni promise after promise kama vile ambavyo wananchi wengi wanazidi kusubiri maendeleo kutoka kwa William Samoei Ruto ama kutimiziwa mambo ambayo waliahidiwa na hii serikali ya Kenya Kwanza? Takomea hapo mtazamaji wangu, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na hii ziara ya kisiasa na maendeleo ambayo William Samoei Ruto anaifanya kule Marigat kule Baringo County baada ya kutengenezwa kwa broad based government kati yake na Gideon Moi, mwenyekiti wa KANU. Unaona watazamaji wangu, haya mambo ambayo William Samoei Ruto anapromise watu wa Marigat kule Baringo County ni mambo ambayo atawatimizia ama ni promise za kawaida, zile promise ambazo zitangoja zitangoja huku promise zingine zikiendelea kupeanwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.